Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 7, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Otto Askofu. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Otto alizaliwa mwaka 1060 katika nchi ya Ujerumani. Wazee wake hawakuwa na mali sana. Walikufa wakati alipohitimu masomo yake. Basi alikuwa hana budi kufanya kazi ili ajipatie riziki yake. Alihama nchi ya Poland kusudi afungue shule huko. Aliwapendeza watu kwa elimu yake na mambo yake mema. Baadaye aliondoka shule, akaazimia kumtumikia Mungu zaidi. Hivyo alipewa upadri akingali bado kijana. Mfalme wa Ujerumani alisikia habari zake kwamba alikuwa kweli mtu wa Mungu. Alimtaka aje akae kwake awe mshauri wake. Mara kwa mara alijaribu kumtukuza na kumpa cheo kikuu, bali Otto alipendelea cheo kidogo kuliko heshima na wadhifa mkubwa. Lakini mwishowe Baba Mtakatifu alimshurutisha, akamteua kuwa askofu mji wa Bamberg, Ujerumani. Huko pande za kaskazini palikuwa na wapagani katika nchi ya Pomerania, watu ambao hawakuwa wamefikiwa na dini ya Kristo. Askofu alisafiri pamoja na mapadri wakaenda kuwafundisha, wakajenga makanisa kadha. Mwenyezi Mungu alibariki kazi yake, maneno yake ambayo kwayo walinogewa watu wengi, yalikuwa ya nguvu sana. Kwa sababu hiyo, Mtakatifu Otto aliitwa mtume wa Pomerania. Alikufa akiwa na umri wa miaka 70, tarehe 30 Juni mwaka 1139. Alitangazwa kuwa mtakatifu miaka 50 baadaye.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Otto tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye mweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Otto Askofu, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.